TBC1 unaangalia Football Family. Ni kipindi hiki kinachokujia kila siku za Ijumaa saa 9:30 alasiri. Marudio ya kipindi hiki ni siku za Jumamosi saa 6:30 alasiri. Ni kipindi cha takriban nusu saa. Football Family leo hii itaangazia Premier League msimu mpya huu. Wiki iliyopita tulianza na timu nne za Premier League na wiki hii tutaendelea na timu nne, na katika kujadili haya ya Premier League na timu na tetesi na mengineyo, ninaye leo studioni Abisai Steven Junior, lakini pia ninaye Ule Mjengwa. Abisai Steven, karibu sana.
Naam, shukran sana.
Ulipotea kidogo katika Euro ilianza tukawa wote, baadaye ulipotelea katika kuangalia mechi au ulikuwa na kitu kingine?
Mm. Mm. Nipotelea kwenye kuangalia michezo hii na eh,
Michezo ulizama kabisa. Lakini kubwa kabisa kwa watazamaji wa Football Family, zuri kwako la kupa hongera hasa kichambuzi, umeonyesha umakini, umeonyesha weledi, ulitabiri wewe kama Haji.
mm,
Kipindi kililopita tuliwaambia watazamaji wa Football Family, Haji Mlima alitabiri Ureno ingechukua ubingwa. Ajabu kwenye kipindi kingine ukawa wewe peke yako na ule na wewe ukasema kwa kujiamini kabisa Ureno wangekuwa mabingwa.
mm.
Kwa nini wamekuwa mabingwa?
Naam.
Sekunde 30 tu waambie watazamaji wa Football Family.
Tulizungumza kwamba kuna sababu ambazo zinapelekea mchezo huu kuipa kipaumbele Ureno. Ureno walikuwa na wachezaji ambao walikuwa na umri mkubwa, walikuwa walipata fursa pekee kuweza kuthibitisha ubora wao na kuandika historia mpya kwenye timu ya taifa ya Ureno. Cristiano Ronaldo 31, Ricardo Quaresma 32, Luis Nani zaidi ya 30. Na kwa hiyo ilikuwa fursa pekee ya wao kukakamaa na kuweza kuweka historia. Ndio maana kitu pekee kilichowasukuma wapambane mpaka dakika ya mwisho, licha ya kwamba Cristiano Ronaldo alipata majeruhi dakika za mapema za kipindi cha kwanza, lakini waliweza kupambana na baadaye tunaona Eda dakika 109 anapiga mkwaju nje ya eneo la hatari na Ureno anapata bao moja likatosha kufanya wawe mabingwa kwa UEFA Euros 2016.
Mtazamaji Football Family, Abisai Steven huyo anafafanua kwa nini Ureno wametwaa taji hilo na tumeweza kuelewa. Ule Mjengwa, karibu pia.
Naam, asante sana.
Bado tunaendelea na wewe na wiki hii tuna timu nne. Labda kwa faida ya watazamaji wa Football Family tumekaa tumejadili tukasema tuzichague timu. Kwa nini tumechagua timu hizi na ni zipi hizo timu hizo nne?
Leo tutaichambua Middlesbrough, timu ambayo imepanda daraja. Pia tutaichambua Leicester City, mabingwa wa ligi kuu ya England. Nafikiri washabiki wengi wa soka walishangaa kuiona Leicester ikitoa ubingwa msimu uliopita. Pia tutaichambua West Ham pamoja na Everton. Everton hiyo imepata kocha mpya, ni Ronald Koeman, na West Ham ingawa hawakupata ubingwa kama Leicester, lakini pia ni timu ambayo iliwashangaza wengi msimu uliopita. Payet alibeba timu hiyo na watashiriki katika Europa League msimu huu.
Abisai Steven, Middlesbrough.
Naam. Ni timu ambayo si jina geni sana kuna wafuatiliaji wa soka kwa sababu miaka ya nyuma kama sita nyuma tushaikuwa nayo ikiwa na kocha wake Southgate waliweza kushuka daraja, lakini baada ya kupotea naona jitihada zimeendelea baada ya kurudisha wachezaji wazawa wakina Stewart Downing nyumbani ili waweze kutetea kupanda daraja. Tunaona wamepanda, swala la kuwapongeza, kitu kizuri sana kisoka. Kocha wao sasa hivi Aitor Karanka ambaye ni mzoefu pia kwenye soka ameambatana na Jose Mourinho 2010 mpaka 2013 akiwa kocha msaidizi wa klabu ya Real Madrid. Lakini haitoshi, ye mwenyewe ana historia ya uchezaji, kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu soka kwa upana wake. Kule ni michezo migumu sana, wanacheza michezo zaidi ya ligi kuu ya Uingereza, lakini wameweza kushika nafasi ya pili na kuweza kurudi kwenye ligi kuu ya Uingereza. Hilo ni swala la kuwapongeza, lakini pia wamefanya usajili wa Victor Valdes, alikuwa mlinda mlango wa klabu ya Manchester United aliyeshinda kutamba chini ya Louis van Gaal, lakini wao wakamwona kutokana na uzoefu wake atawasaidia. Lakini pia Alvaro Negredo kutoka klabu ya Valencia kule Hispania ni miongoni mwa watu ambao wametua kwenye klabu ya Middlesbrough. Lakini pia tunaye Victor Friska kutoka Ajax, pia amekuja kuongeza nguvu ili kuleta weledi kwenye kikosi hicho kiweze kupambana na kutunisha misuli. Lakini bila kusahau hiyo, tukumbuke wale wachezaji ambao walishawahi kutamba wakiwa na Middlesbrough, wakina Wither, Tasha Isan Lee, tunawakumbuka Afonso Alves Brazil huyu, lakini pia Stewart Downing mwenyewe alishawahi kucheza pale, Adam Johnson, Aria Dier kutoka klabu ya Arsenal. Ni wachezaji ambao walishawahi kung'aa na Middlesbrough kipindi kile ambacho walishuka daraja. Kwa sasa hivi wanarudi wakiwa na taswira mpya, wakiwa na hasira Ya kutaka kurudisha heshima. Lakini kwa kutokana na ugumu wa ligi kuu Uingereza wanavyoenda, sidhani kama watakuwa na nafasi ya kutoa ubingwa kama ambavyo Leicester City wametushangaza kwamba walikuja msimu wa kwanza wakashika nafasi za chini, lakini unaofuata wakaibuka mabingwa. Kwa hiyo unaona Middlesbrough watakutana na upinzani mkubwa na wanahitaji wawe makini ili kuepuka kushuka daraja.
Mtazamaji wa Football Family, Middlesbrough anasema Abisai Steven Junior huyu kwamba wana hasira, tusubiri kushuhudia makubwa katika Premier League. Ule Middlesbrough, una cha kuongeza, cha kupunguza?
Naam. Labda mimi naamini kabisa kwamba Middlesbrough ni timu ambayo ingawa imepanda daraja ina nafasi kubwa ya kubaki katika ligi kuu ya England. Shida ambayo huwa tunaiona kwa vilabu vipya katika ligi kuu ni kwamba hawana wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, wanashindwa kusajili wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Lakini kama Abisai alivyosema, mshampata Valdes, Stewart Downing, ameshawahi kucheza katika ligi kuu ya England. Kwa hiyo nafikiri kutokana na kuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, naamini kabisa kwamba watabaki katika ligi kuu.
Middlesbrough hawa. Leicester City, timu ya pili tunataka kuichambua.
Of course ni mabingwa lakini sio mabingwa watetezi. Tumeshaona kwamba wachezaji muhimu kabisa katika kikosi cha Leicester wanasajiliwa na vilabu
Unasema ni mabingwa lakini si mabingwa watetezi.
Ndio, siamini kwamba watashinda ligi kuu msimu huu, ingawa walishangaza washabiki wengi wa soka msimu uliopita.
Kwa nini?
Tumeona mchezaji tegemeo N'Golo Kante ameshasajiliwa na timu ya Chelsea. Vile vile kuna tetesi nyingi kwamba Riyad Mahrez ambaye ni fundi wa mpira pia atasajiliwa na klabu kubwa. Lakini of course naamini kwamba Leicester bado wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu nguvu ya Leicester msimu uliopita haikuwa tu kwamba walikuwa na wachezaji watatu wazuri, Vardy, Mahrez pamoja na N'Golo Kante. Nguvu kubwa ilikuwa kwamba timu ya Claudio Ranieri ilikuwa na uwezo wa kucheza kama timu. Lakini tukumbuke pia kwamba msimu huu Leicester watashiriki katika ligi ya mabingwa. Inamaanisha kwamba wanahitaji kikosi kipana ambacho hawana hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri kwamba katika mechi nyingi za ligi kuu Claudio Ranieri atahitaji kuwapumzisha wakina Vardy kwa kuwa kuna mechi muhimu kabisa katika ligi ya mabingwa, na kwa hiyo kuna mechi nyingi katika ligi kuu ambayo huenda Leicester watapoteza.
Ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni moja ya hasara za kushiriki ligi ya mabingwa kwamba unacheza mechi nyingi, unabidi wapumzishe wachezaji kwenye ligi ya nyumbani Premier League, unapoteza mechi.
Ndio.
Okay. Abisai Steven, una cha kuongeza cha kupunguza katika Leicester City?
Naam. Hakika ninacho, kwa sababu Leicester City kama alivyozungumza ule walitushangaza na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walishangaa. Lakini tukienda moja kwa moja kwenye hoja ni kwamba ninaziangalia sababu zilizowafanya Leicester City kufanya vizuri. Cha kwanza niseme ni umahiri wa mwalimu, uzoefu wake, umahiri wa kuunganisha wachezaji wenye uwezo tofauti kwa kitu kimoja. Lakini cha pili, uwepo wa wachezaji nyota ambao wanajitolea kuliko wengine. Amekwisha wataja ule, lakini nitamuongezea Drinkwater. Yeye alimtaja N'Golo Kante, Jamie Vardy, Riyad Mahrez, lakini nitamuongezea Drinkwater. Lakini hoja nyingine ni kwamba vilabu ambavyo vikubwa havikuwa kwenye ubora ambao tulizoea kuuona. Tuliona Chelsea anashika nafasi ya 10, Manchester United anashika nafasi ya 6, Arsenal licha ya kuongoza ligi kwa muda fulani lakini alishindwa kuchukua ubingwa. Manchester City naye anashuka nafasi ambayo tukutegemea awepo. Lakini sababu hizo zilizowafanya wao wafanye vizuri kwa sasa hivi, naona zitakuwa changamoto kubwa kwa sababu wapo watu ambao washaanza kuzirekebisha. Tayari Chelsea wamemleta Antonio Conte ili kufidia yale makosa. Tayari Manchester United wana Jose Mourinho ambaye tunamfahamu kwa umahiri wake, lakini pia klabu ya Arsenal na wao hawataki kurudia makosa. Vile vile Manchester City na wenyewe wana Pep Guardiola. Kwa hiyo upinzani naona ni mkubwa sana kwa Leicester City kutetea taji lake. Kwa hiyo naona kabisa wakiwa wanakutana na upinzani mkubwa sana wa kutetea taji lao. Lakini pia N'Golo Kante tayari wamekwisha mpoteza, ameenda kwenye klabu ya Chelsea na tayari ni pengo linahitaji kuzibwa. Je, watapata mchezaji wa kariba ya N'Golo Kante ambaye ni miongoni mwa waporaji mipira maarufu duniani kwa hivi sasa? Amekuwa namba 1 kwenye ligi 5 barani Ulaya. Kwa hiyo ni pengo linahitaji kuzibwa ili ku maintain ile kasi na ubora wa Leicester City.
Mtazamaji wa Football Family, wachambuzi hawa Abisai Steven Junior huyu na ule Mjengwa wanakubaliana kwenye moja kwamba Leicester City si mabingwa watetezi. Umewatoa kabisa mapema hivi.
Sio kabisa, ila kwenye vipaumbele vyangu nimewanyima kidogo, ila sijawatoa kabisa.
Na hamjawatoa kabisa.
Kabisa.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tunaendelea kuzichambua hii timu mbili, lakini pia tunawaangalia Na mambo mengine, kuna matetesi mbili tatu na kocha mpya Uingereza wamempata, tutamzungumzia huyu pia. Subiri kwenye runinga yako. Tumerudi tena, tunaendelea na Football Family. Ule kocha Uingereza, uliwahi kusema kwamba Waingereza kocha wao anatakiwa kuwa Mwingereza.
Naam. Ndio kabisa.
Na imekuwa hivyo Mwingereza. Ni nini tafsiri yako?
Yeah. Of course Waingereza wanapenda sana kuwapa nafasi Waingereza wengine kuifundisha timu yao ya taifa kwa kuwa wanaamini kwamba Waingereza ndo wanajua mfumo wa timu ya England, wanajua historia ndefu ya soka ya England, na sasa wamempa nafasi Sam Allardyce. Nafikiri wengi wameshangaa kidogo kwa kuwa Sam Allardyce sawa ni kocha mzuri, ameshawahi kuifundisha Sunderland, ameshawahi kuifundisha West Ham, lakini si kocha ambaye amepata mafanikio makubwa sana ukilinganisha na kocha kwa mfano labda Harry Redknapp. Pia ni kocha ambaye hatujamfahamu kwa kucheza mpira wa kuvutia sana. Uingereza wanapenda kuwa na timu ya taifa ambayo inacheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia, na sidhani kwamba Allardyce ni kocha sahihi wa kucheza mpira wa kuvutia na wa kushambulia, lakini of course tunajua kwamba ameokoa timu ya Sunderland msimu uliopita. Sunderland walikuwa wanashuka daraja, lakini walimwajiri Allardyce na aliwaokoa, na sasa Waingereza wanaamini kwamba anaweza kuiokoa timu yao ya taifa.
Allardyce. Afisa ST.
Naam. Naangalia vipaumbele ambavyo wanavyo timu ya taifa ya Uingereza na chaguo waliolifanya kuhusu mwalimu wao. Miongoni mwa vipaumbele vyao ni kuwa na timu ya vijana ambayo itakaa muda mrefu ikiwa inashindana, lakini cha pili ikitamba kwenye michuano ya kimataifa kama kombe la dunia ambalo wanaliangazia hivi sasa. Naona kocha Sam Allardyce maarufu kama The Big Sam, kwa hoja ya ubora, kwa hoja ya historia nzuri kisoka, naona bado vipaumbele hivi hana sifa navyo, kwa hoja kwamba si mzuri sana kutumia vijana ambao wanakaa muda mrefu, lakini pia mbinu zake zimekuwa si za kushambulia moja kwa moja. Ikumbukwe alinusuru klabu ya Sunderland kushuka daraja, lakini miongoni mwa mahojiano aliokuwa akifanyiwa na mwanahabari aliulizwa, mpaka hapa umeshajituma sana, tunaona Sunderland bado iko chini, nini kifanyike kuinusuru klabu ya Sunderland? Akasema nimejitoa sana, nadhani maombi pekee, hamna mbinu nyingine. Kwa hiyo Waingereza nao pia huenda wasubiri maombi pekee, wanaweza wakafika kwenye vipaumbele ambavyo wanavyo.
Wamtangulize Mungu mbele.
Mungu mbele.
Kule Everton.
Ndio. Ndio, Everton wamepata kocha mpya, ni Koeman huyu. Ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana, ameshawahi kuifundisha timu ya Ajax pamoja na Southampton, alipata mafanikio makubwa akiwa Southampton. And of course Everton wamemfukuza kocha wao wa zamani Martinez kutokana na sababu nyingi. Cha kwanza ni kwamba ukiangalia kikosi cha Everton katika karatasi, wengi tuliamini kwamba msimu uliopita Everton walikuwa na uwezo wa kufanya vizuri. Unaona wana wachezaji kama Lukaku, Phil Jagielka pamoja na wengine wengi, lakini hata hivyo Martinez alishindwa kuwapa Everton mafanikio makubwa. Lakini sasa chini ya Koeman wengi wanaamini kwamba wachezaji kama Lukaku wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi wakiwa na kocha ambaye wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kushambulia zaidi, na kuna wachezaji wengi duniani ambao wangependa kucheza chini ya kocha kama Koeman. Kwa hiyo nafikiri kwamba Koeman ni kocha sahihi kwa kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuwavutia wachezaji wazuri ulimwenguni.
Ni Everton hao. Una cha kuongeza? Cha kupunguza?
Kikubwa nadhani ule yuko sahihi zaidi kwamba vipaumbele vya Everton msimu uliopita ulikuwa wafike mbali, lakini licha ya majina makubwa kwa nayo John Stones, Phil Jagielka, Romelu Lukaku, Kevin Mirallas, lakini hawakutosha kutoa kombe lolote, hususan baada ya kufungwa mchezo wa nusu fainali na Manchester United pale Wembley. Ni kitu ambacho kilipigilia misumari sana kwa hasira mabosi wa Everton. Ronald Koeman uwezo wake pekee ndio umemleta Everton na si vinginevyo. Amefanya vizuri ikiwa na klabu ya Southampton, lakini kikubwa zaidi Everton wanaangalia kuunda timu ya ushindani kwa muda mrefu, na sifa kuu ya Ronald Koeman ni kutoa fursa kwa wachezaji vijana na kuwaweka pamoja. Lakini licha ya vijana, anachukua wachezaji wenye uwezo tofauti na kudumu nao, na yeye anawanoa wanakuwa wa nyota baadaye, kama sifa ambayo anayo Pep Guardiola au Arsene Wenger au Alex Ferguson. Lakini pia tukiiangalia Southampton ambayo ameiacha, tunaona kuna Ward-Prowse alikuwa kijana mdogo, Dusan Tadic amekulia pale, wachezaji wengi tu, Font wako pale, Kevin Davies. Lakini pia ni mzuri kwenye usajili wa wachezaji, kujua mchezaji gani anamhitaji kwenye kikosi changu. Lakini leo anaenda Everton, tayari ana miundombinu mikubwa, ukilinganisha na Southampton, tayari ana Romelu Lukaku ambaye saizi ni gumzo barani Ulaya kama si duniani, vilabu vikubwa vinamwania, lakini yeye ndo atakuwa Mshambuliaji wake chaguo la kwanza. Kwa hiyo tutegemee kwamba atafanya vizuri, lakini nyuma ya Lukaku pia kuna watu ambao wanaisaidia Everton kufanya vizuri. Tim Howard amekwisha ondoka, Stekelenburg alikuwa mlinda mlango wa Southampton, amekuja na kocha wake Everton. Kwa hiyo tegemee nafasi ya Howard imezibwa, wakati mlinda mlango Jones na yeye atapata mpinzani sasa ili aweze kupambana. Lakini swali kubwa ambalo tunajiuliza, je, ataweza kumzuia John Stones asiondoke klabu ya Everton kwenda Manchester City kwa paundi milioni 50 za Uingereza? Hilo ni swali kubwa ambalo watu wanajiuliza na yeye hakulizungumzia kwa undani sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji muda ili tujue kama atabaki naye. Amekuwa mlinzi mzuri sana, ameisaidia klabu ya Everton na timu ya taifa ya Uingereza kwa michezo ambayo amekwisha cheza mpaka hivi sasa.
Everton. Pogba imekuwa ni jina kubwa, linazungumzwa kila mahara, matarajio makubwa kila mara Pogba, Pogba. Man United. Nini mtazamo wako ule?
Of course, Paul Pogba kusajiliwa Man United, wengi sasa wanaamini kwamba atawapa Manchester United nafasi kushinda ligi kuu kwa sababu Paul Pogba ni kati ya wachezaji bora kabisa katika nafasi yake na anaweza kutumikwa katika nafasi nyingi uwanjani. Unaweza kumchezesha kama namba 10, unaweza kumchezesha kama kiungo wa kati au kiungo mkabaji. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye kweli Mourinho alikuwa anamsaka sana, na nafikiri kwamba katika mfumo wa Mourinho huwa anapenda kucheza mfumo wa 4-2-3-1. Sasa hawa viungo wa kati, mmoja anaweza kuwa kiungo mkabaji ambaye labda hana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi kama Schneiderlin, lakini pembeni yake tumeona Chelsea, Mourinho ni kocha ambaye anapenda sana kuwa na kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi na kusoma mchezo kama Fabregas. Kwa hiyo nafikiri kwamba Paul Pogba atapewa nafasi ambayo Fabregas alikuwa Chelsea chini ya Mourinho.
Pogba kwa nini ni muhimu Abisai?
Ni muhimu kwa sababu ya uwezo wake ambao amekwisha kutuonesha na kutudhihirishia mpaka hivi sasa. Lakini kumbukwe Julai 2012 huyu bwana aliondoka Manchester United huru akienda Juventus. Wakati Manchester United wanasema wewe ni wa nini, Juventus wakasema tutakupata lini. Hakika akaenda Juventus na akaonyesha uwezo wake. Miaka 4 imepita mpaka hivi sasa, lakini anarejea nyumbani kama shujaa. Aliondoka huru akiwa kama mtu ambaye si shujaa, lakini leo anarudi kwa ushujaa wote. Pogba ni mchezaji ambaye anapenda kushambulia kuliko kuzuia. Ni mchezaji ambaye anapenda kuchezea mpira, kutengeneza nafasi, kufurahia mabao. Ni nafasi ambayo atafurahia sana akicheza nyuma ya mshambuliaji mmoja kama ambavyo wengi tunapenda kumuona. Kwa hiyo niwapongeze Manchester United kwa kupata mchezaji wa kariba hiyo ambayo alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu.
West Ham, timu nyingine nataka tuiangalie.
West Ham United, the Hammers, wagonga nyundo wa jiji la Uingereza pale London. Chini ya kocha Slaven Bilic, wamewashangaza wengi baada ya kutoa vipigo kwa vilabu vikubwa pale msimu ulikwisha malizika. Tunaona Chelsea anahangaika, Manchester kwa sare kwa tabu sana, klabu ya Arsenal wanapoteza mchezo wa kwanza kabisa mabao 2-0, lakini mwingine wakitoka sare ya mabao 3-3. Klabu ya Liverpool imechezea kipigo Tottenham Hotspur, Manchester City. Ni historia ambayo msimu uliopita tumeshuhudia na kutudhihirishia kwamba Slaven Bilic ameweza kutunisha misuli yake kwenye jiji la Uingereza kwenye ligi hile. Lakini sasa hivi amemuongeza Sofiane Feghouli, mchezaji kutoka Valencia, raia wa Algeria, kiungo, mchezeshaji, mshambuliaji, atakuja kuongeza nguvu akisaidiana na Kevin Noble, Kouyaté, Andy Carroll, umeona bwana, Sako, Enner Valencia. Lakini hivi sasa nyota zaidi Dimitri Payet, tunamtazamia atafanya makubwa sana baada ya kutuonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni klabu ambayo si ya kubeza, licha ya kwamba si nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini nafasi za juu.
Ule na West Ham na cha kuongeza kupunguza kutoka kwa Abisai Steven.
Labda tu kusema kwamba sasa watacheza katika uwanja mpya wa Olympic pale jiji ya London. Kwa hiyo watajaza washabiki wengi wa soka na pia of course watashiriki katika Europa League, na hii ndio itawapa nafasi kusajili wachezaji wengi kwa sababu kuna wachezaji wengi barani Ulaya ambao wanataka kushiriki katika ligi kubwa kama Europa League, na ndio maana wameweza kusajili wachezaji wazuri kabisa mpaka sasa.
Mtazamaji wa TBC1, unayeangalia Football Family, ni burudani ya soka hiyo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, baadaye tutarudi hapa hapa nyumbani kuangalia kitu gani kinajiri katika kandanda nyumbani. Usubiri kwenye runinga yako na unaweza kuendelea kuangalia vipindi vyetu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube. Andika tu Bongo Football Family utaweza Wana vipindi vyetu. Na kuna wengi wanatutumia jumbe message kwa njia ya simu WhatsApp. Tunawashukuru na tunasoma zote, wengi tunawajibu. Mmoja nakumbuka, Imu Baba kutoka Zanzibar, yeye anasema Manchester United mwaka huu lazima tuibuke washindi. Idi kwa kutoka Mtoni Mtongani, message yake yeye anasema kwamba mwaka huu Chelsea imesajili vizuri kwenye safu ya viungo na washambuliaji. Tutakuja kuwauliza wachambuzi hawa kama kweli na nyinyi mko sahihi au wao pia wanatazama tofauti. Twende kwenye mapumziko mafupi, tunarudi kuangalia kandanda ya hapa nyumbani. Tunarudi tena, tunaendelea na Football Family. Mtazamaji unatazama TBC1. Tunaendelea na uchambuzi. Besides Steven, tumewasikia wale washabiki wa soka wengi wanatuma jumbe kwa kupitia message za simu, WhatsApp, lakini tumechambua mbili tu hizo, tumeangalia mbili.
Naam.
Imu Baba, yeye anatoka Zanzibar huyu, yeye anasema kwamba Manchester United mwaka huu lazima waibuke, watafurahi, anasema watafurahi mwaka huu. Kwa nini unafikiri ana
Naona anajiamini sana kwa sababu ya ujio wa kocha Jose Mourinho kwenye klabu ya Manchester United na jinsi ya uwezo wake unavyofahamika kwa watu. Ni mwalimu mzoefu na ile ligi, ana nia ya ushindi na wala si kitu chochote. Atapambana mpaka dakika ya mwisho kuona timu inafika. Wenyewe wanasema ni kocha wa mataji. Manchester United takriban miaka 4 imepata shida sana kupata mataji, kwa hiyo ililazimika wamlete mwalimu ambaye atawarudisha kwenye ramani ya soka, lakini si soka kwa jicho moja, lakini pia ramani ya kibiashara kwa jicho la pili. Kwa hiyo Jose Mourinho alikuwa jibu. Nadhani uwezo wake ndio ambao unafanya huyo bwana aweze kutamba. Lakini pia usajili wa Henrikh Mkhitaryan, Zlatan Ibrahimovic, Eric Bailly kutoka Villarreal, miongoni mwa nafasi ambazo zilikuwa zinawasumbua sana Manchester United msimu ulikwisha malizika. Nafasi nyingi zinatengenezwa, mpira unamilikiwa sana, lakini hakuna mabao mengi ambayo yanapatikana. Kwa hiyo ujio wa wachezaji nyota wakiungana na wale bora walikuwepo, Wayne Rooney, Schneiderlin, Bastian Schweinsteiger, Marouane Fellaini, Ashley Young, huenda tutaona kitu cha tofauti. Na mimi kwenye vipaumbele vyangu mwa timu ambazo zinaweza zikaibuka kidedea kuchukua ligi kuu Uingereza, Manchester ipo.
Manchester wamo katika watu ambao Idi wa Mtoni Mtongani, muona ujumbe wake, anasema Chelsea mwaka huu watafurahi pia, kwa maana kwamba amesajili viungo wazuri kwenye safu ya viungo, lakini pia washambuliaji ule.
Ni kweli kabisa, na of course kama tulivyokuwa tunachambua hivi mwanzo, Kante ni kati ya viungo bora kabisa duniani hivi sasa, na tunajua kwamba Conte, kocha wa Chelsea, anapenda sana kucheza mfumo wa 3-5-2. Kwa hiyo viungo wanahitajika kwa kuwa anacheza na viungo watano. Lakini pia pale mbele tumeona amemsajili Mbelgiji mwenye asili wa Afrika Batshuayi kutoka Marseille, na bado kuna tetesi kwamba anamtafuta mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo nafikiri kwamba washabiki wa Chelsea wategemee kwamba Chelsea msimu huu pia watafanya vizuri. Na naamini kwamba pia katika safu ya ulinzi hivi sasa kuna tetesi kwamba watamsajili Lindelof ambaye ni kinda kutoka Sweden, lakini ameshafanya makubwa Benfica. Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka Chelsea pia.
Abisai Steven, nyumbani The Young African mabalozi wetu wanatuwakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Naam.
TP Mazembe walikuja, Yanga watakwenda, lakini kuna timu ya Uarabuni.
Ndio.
Yanga wafanye nini?
Yanga wanahitaji ushindi ili kuhakikishia kufika nafasi ya mbele. Hakuna lingine. Kutoka sare, kupoteza mchezo, wanajihatarishia nafasi ya kwenda mbele. Tayari wamekwisha poteza michezo dhidi ya TP Mazembe nyumbani, Mobe Jaya tayari, lakini wametoka suluhu na sare na Medeama kutoka Ghana. Kwa hiyo Yanga wanahitaji umakini, umakini kwenye nafasi ya ushambuliaji. Tumeona Hamis Tambwe, Donald Ngoma wanakutana na mlinda mlango lakini hawatumii nafasi inavyotakikana. Ni miongoni mwa matatizo ambayo inayatusumbua sana safu ya ushambuliaji timu yetu ya taifa, lakini bila kubeza safu ya ulinzi ambayo yenyewe ni imara pia, inabidi iwe imara. Huyu Twite kule nyuma akiwasaidia walinzi wa nyuma, mlinda mlango Barthez, Deogratias Munisi kama ataweza kuchaguliwa kwenye mchezo huo. Vincent Bossou pia inabidi wafanye ulinzi wa nguvu kwa sababu imeonekana dakika za mwishoni baada ya kumaliza mchezo tunaruhusu mabao sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho walinzi naam.
Lakini Abisai Steven, timu kama Yanga, wewe kwa uzoefu wako, wafanye nini kuifunga nyumbani Lubumbashi kule timu kama TP Mazembe, Wananga, wa Ingilibeti wakiwa na washabiki wao, kitu gani watafakari?
Waondoe nadharia kwamba TP Mazembe ni ngumu kufungika. Waingie na nadharia kwamba Tutawaweza kama timu nyingine ile. Kwa hiyo waondoe hofu kwamba ya kuwahofia TP Mazembe licha ya ubora waliokuwa nao, lakini pia watafute maeneo ambayo TP Mazembe wana udhaifu, kucheza mpira wa kasi kwa sababu ni ngumu kubishana nao kwa nguvu. Kwa hiyo watumie hizo nafasi.
Anasema Abisai Steven Junior huyu kwamba inawezekana Yanga kuifunga TP Mazembe nyumbani kwao, watafute tu ule udhaifu wao na wajiamini kwamba wanaweza wao pia kuifunga TP Mazembe. Hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha kipindi chetu hiki cha leo cha Football Family. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na shukrani za pekee kwa wachambuzi wetu Abisai Steven Junior na Ule Mjengwa. Aliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Majid Mjengwa, na kutakia siku njema.